Mudavadi kwa mara ya kwanza tangu wawili hao kuungana. Tupate taarifa hiyo.
Mji wa Eldama Ravine ulikuwa wa kwanza kushuhudia kampeni ya pamoja kati ya Naibu Rais William Ruto na washirika wake wapya.
Wapi nduru ya hawa marafiki zetu jameni? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru?
Kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula alikuwa wa kwanza kutetea ushirikiano wao mpya.
Basi.
Tulikata shauri tukasema mwanamume anatahiriwa mara moja maisha yake, hawezi katwa mara pili. Na siku ile tulikubali ya kwamba ndugu yetu William na sisi tutatembea pamoja bega kwa bega mpaka mwisho.
Viongozi hao walisisitiza kuwa ushirikiano wao haukusababishwa na ulafi wa nafasi za serikali, bali sera za kuokoa uchumi na kuinua maisha ya Mkenya wa kawaida.
Our unity is not because we want to know what William Ruto-Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gachagua, or any one of us can get. Our unity is so that we can bring the nation together and sort out the challenges that face our nation. We have mounting debt. We have unemployment. We have serious issues of ethnicity, and we must sort them out because Kenya belongs to each and every one of us. Munakubali tuunganishe Kenya?
Tunaelewana kabisa.
Ushirikiano huo ambao umezidi kuzua mawazo kote nchini umetishia kusambaratisha mipango mbalimbali ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Katiba yetu inasema kuna uhuru wa kukaa na marafiki wako na kuzungumza na yeyote. Mimi nakwambia kuna wengine wakati waliona Ruto wakatoroka mbio.
Hata hivyo, ni bayana kuwa muungano huo umemlenga hasa mshindani wa karibu wa zaidi wa naibu